Huduma. Viongozi wa jimbo la Ilala, vijana, Mungu awabariki kwa kuandaa hitimisho la vijana. Bwana Yesu asifiwe. Basi Elizabeth ametambulishwa, naweza tu okay, ameshasimama akapunga. Mke wangu anaitwa Elizabeth. Tunamtukuza Mungu. Tumefanya wajibu wetu kwenye uumbaji watoto wanne. Sasa tunawachia wengine, vijana wa kiume wawili, vijana wa kike wawili. Tunambariki Bwana. Amen, amen. Hawa ni vijana, si ndio? Hawa ni vijana, si ndio? Amnisikilize tu huku, hivi vitu mbinguni hatutakuwa navyo. Acha wafanye wenyewe na sisi tuendelee. Amen. Basi katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 5 hadi wa 10, neno la Mungu linasema, na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Bali tukienenda nuruni, kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata tuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii ya kipekee. Sitaichukulia hivi hivi. Mungu amenipa nafasi ambayo wahubiri wengine wakubwa, wachungaji, wainjilisti, watu wa kila namna wangeweza kufika mahali hapa wakahudumu, lakini imempendeza Mungu. Tulikuwa na ibada ya kwanza kuanzia saa 1 mpaka saa 3:30. Nikaingia kwenye ibada nyingine ya pili ya Kiingereza na tukawa na meza ya Bwana. Tumemaliza, natoka madhabahuni na kukimbia hapa. Na kwa hivyo sichukulii kwamba ni nafasi imetokea tokea, imegharimu mkono wa Mungu. Bwana asifiwe. Na tukimaliza huduma tutarudi, kwa sababu nimeacha mgeni ambaye tuko naye kutoka Malawi na mwingine mwimbaji anaitwa Bet kutoka Mwanza. Tumekuwa na wiki la maombi na maombi ya kufunga na tumemuona Bwana. Neno letu au mada tuliyo nayo inasema tembea wapi? Nuruni. Tembea nuruni. Vijana mbarikiwe kwa kuleta mada hii ambayo mmeitoa kwenye Biblia. Kuna mada na nyimbo ambazo siku hizi hata sijui zinatolewa wapi, huwezi ukaelewa. Lakini nataka kusema hivi, mada tuliyo nayo inayosema tembea nuruni ni maneno ya mzee Yohana ambaye katika utumishi wake ametumika na Yesu inavyosadikika. Maana katika maneno yake anaanza kwa kuzungumza maneno mengi utayasikia huko, anasema maana kama tulivyosikia, kama tulivyoona na kama tulivyogusa, Kwa lugha nyingine, anatuhakikishia mahusiano yake na Yesu, ya kwamba anamjua yeye anayezungumza habari zake na ni Yesu mwenyewe. Kwa maisha ya mzee Yohana katika utumishi wake akiendelea kutumika, mazingira ambayo Yohana anazungumza na kanisa, anazungumza na watu wa Mungu katika kanisa hili la Wayahudi au watu ambao wameitwa na Mungu, Yohana akiwa mzee, aliwekeza hekima, lakini pia ushuhuda wa maisha aliyoishi na Mungu au katika safari ya imani yake, alikuwa ameshaelewa ya kwamba kuna maisha halisi ya kutembea na Mungu, kuna maisha halisi ya kukaa ndani ya Yesu, kuna maisha yanayoitwa kutembea nuruni, na huku ni kule kukaa katika Yesu mwenyewe. Bwana asifiwe. Mistari tuliyoisoma inajaribu kutupatia mazingira ya maeneo mawili, contrast ya mambo. Jambo la kwanza linaloitwa nuru na giza. Na tukisema nuru tunamleta Yesu hapo chini, na giza yuko hapo Shetani. Na anapozungumza kuenenda katika nuru, Yohana anajaribu kuzungumza mambo kadhaa ambayo ni ya kutusaidia. Vijana, natamani unisikize kwa huu muda mfupi ambao tuko nao. Bwana asifiwe. Yohana anaandika kuonya wasomaji wake juu ya mafundisho ambayo Wakristo wengi wa nyakati zile na hasa katika maisha ya hawa watu alitamani kuona wanaishi maisha ya utii kwa Mungu na kwa ndugu na dada wanaowazunguka, kwamba katika maisha ya hawa watu ambao Yohana inasadikika katika uzee wake alikuwa akibebwa, anazungumza na watu ambao yeye ni kama babu, lakini katika imani asingeweza kusema wajukuu, alikuwa akisema wanangu, watoto wangu, watoto wadogo. Leo Yohana angekuwa akizungumza angesema vijana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yohana anapoandika maneno haya au anapozungumza maneno haya, anawasihi wasimame imara katika imani halisi. Haleluya. Wasimame katika imani halisi, wasiteteleke na mafundisho ya uongo. Kulikuwa na mafundisho ambayo yanaingizwa na mafundisho yale kuyafuata, tafasiri yake ilikuwa ni kutembea gizani. Yohana msisitizo wake kwamba kwa sababu mmekwisha kuiona, mmekwisha kuishi maisha ya nuruni, sasa msiache nuru mkaingia katika giza. Haleluya! Sasa tunapozungumza juu ya theme tuliyo nayo, mada tuliyo nayo ya tembea nuruni, ina maana kubwa mno, na wapongeza wale waliofunuliwa kuleta mada hii, maana mada hii inatuelekeza kama Wakristo, kama vijana, ya kwamba huyu tuliyemwamini ambaye ni Yesu Kristo anatamani tukae ndani yake, anatamani tudumu katika yeye, na ili tuweze kutembea nuruni Nimeleta mambo mawili ya kutusaidia ili tuweze kutembea nuruni. Haleluya, haleluya. Kama umekaa na jirani asiyesema amen, unaweza ukatafuta kiti kingine. Kuna viti karibu na mchungaji hapa, unaweza ukahama. Au kama umekaa na mtu ana saizi ndo ana chati, unaweza uhame pia. Huyo sio mtu sahihi kukaa karibu naye. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna kitu kinachoitwa kutembea nuruni. Vijana wa Kristo mnaonisikia, mada hii haisuggest kutembea ndani ya AIC, haizungumzi kutembea kwenye madhehebu yetu, lakini inaleta wazo la kutembea ndani ya Yesu. Ili uweze kutembea ndani ya Yesu, hauwezi ukatembea na Yesu, lazima kuna mambo kadhaa ambayo yatakubidi au yatakulazimisha uwe nayo. Jambo la kwanza, kuwa na mahusiano na huyu Yesu. Haleluya! Kuwa na mahusiano na huyu Yesu. Tunapozungumza juu ya mahusiano na huyu Yesu, tunaelewa ya kwamba dunia ilimwasi Mungu. Adam na Hawa walipotenda dhambi, dunia yote ilikamatwa na maisha ambayo si rafiki kwa Mungu. Ikagharimu mkono wa Mungu amtume Yesu Kristo aje duniani. Alipokuja huyu Yesu, alikuja akahubiri, akafundisha, akaponya wagonjwa. Wako watu wakamchukia, wakamkamata, wakampeleka msalabani, wakachoma mkuki, wakatemea mate, akafa. Na lile tendo la kufa halikuishia hapo, alipelekwa kaburini ili kuonyesha ya kwamba yeye alikuwa na ajenda muhimu katika dunia hii. Alitoka kwenye kaburi akiwa mzima. Kwa lugha nyingine, tunaye Yesu aliye hai, tofauti na dini zingine. Sielewi, sijaja kuzungumzia mambo ya dini zingine, lakini nataka kukuonyesha uthamani, utajiri tulio nao kama Wakristo, ya kwamba Mungu tunayemfuata, Yesu tunayemwamini, alishawahi kuishi hapa duniani, na alipoishi hapa duniani akafa. Katika kufa aliutangazia ulimwengu ya kwamba mimi si wa kukaa chini, mimi ni Mungu niliye na uwezo wa mauti, niliye na uwezo wa kila kitu. Akatoka kaburini mwanaume akafufuka na akaitangazia dunia, oh, niko hapa, ni hai. Huyo ndiye Yesu ambaye vijana, wazee, wasomi, matajiri tunatakiwa tuhusiane naye. Haleluya! Mzee Yohana anazungumza juu ya Yesu, anayezungumza juu ya nuru ambaye ni Yesu. Anatamani tutembee katika Yesu, sio kwenye mafundisho mengine, sio kwenye vitu vya upotoshaji, vitu vya uongo. Mzee Yohana katika uzee wake alikuwa anaangalia, wako watu walikuwa wanakuja kanisani kwenye sinagogi, wameiacha nuru, wameanza kuabudu vitu vichafu, wameanza ibada za sanamu, wameanza uasherati, wameanza ulevi, wameanza chukizo lilikuwa ndani ya watu. Yohana alipoona vile, anaongozwa na Roho wa Mungu kuambia vijana, wanangu, tembeeni katika nuru. Nuru ni huyu Yesu. Nuru ni huyu Yesu. Lazima sasa, ili tuweze kutembea naye, tuhusiane na huyu Yesu. Biblia inasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Hii ni milango inayofunguliwa Ya mwanadamu kuingia kwa Yesu, hauwezi ukatembea na Yesu au ukatembea nuruni kabla haujaruhusu nuru ingie ndani yako. Sijui kama jirani yako ameanza kusinzia, lakini nachokisema, hauwezi ukatembea nuruni. The theme is very good. Hii theme nzuri mno, lakini hatuwezi tukaona uzuri wa mada hii mpaka tuone uthamani wa nuru yenyewe. Maana nuru, Biblia inasema alikuja ulimwenguni kama nuru na dunia ilimkataa, maana ilipenda giza, maisha ya shetani, wakaikataa nuru, wakamkataa Yesu. Watu walipenda kujiongoza wenyewe, na katika kujiongoza watu walipotea kwa sababu waliikataa nuru. Ninachozungumza, Biblia inasema mwana akiwaweka huru mtakuwa huru. Kwa nini huyo hasemi? Hajui maandiko. Mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli, kwamba huyu Yesu ndiye kweli, hii kweli ndiyo nuru, na hii nuru ukitembea ndani ya hii nuru na nuru ikawa ndani yako, itakuongoza njia ya kupita, lakini hauwezi ukatembea kwenye nuru kama hujakaribisha huyu anayeitwa nuru, maana Yesu ndiye nuru. Haleluya! Changamoto niliyo nayo leo, wako watu wengi wameshindwa kuelewa hii nuru. Matokeo yake wamejiunga kwenye madhehebu, kwenye makanisa, mpaka wengine wanakuwa viongozi wa vijana, wengine wanakuwa viongozi wa mabaraza, lakini hawajakutana na nuru. Nuru ikiingia ndani yako, hakuna maelezo ya kutuambia jamani, mimi nimeokoka. Tutaiona nuru ndani yako, maana itakuweka huru. Vijana nisikilizeni, ni lazima kumpokea Yesu moyoni mwako, kuwa na mahusiano ya kibinafsi, individual personal relationship, mahusiano ya kibinafsi, sio kutuambia kwaya yetu, sio kutuambia kanisa letu, sio kutuambia dhehebu letu, sio kusema baba yangu ni mchungaji mmoja. No. Kuna kitu kinaitwa mahusiano ya kibinafsi. Mahusiano haya ya kibinafsi, haya ndiyo tunayoyalenga, tunayoyatafuta, ya kwamba mtu akimwamini Yesu akaingia ndani ya moyo wake, maisha yake hayatakuwa vile yalivyokuwa mwanzo. Mtu huyu ataipokea nuru, mtu huyu nuru itamulikia aenende vipi mambo anayoyafanya akiwa ameajiriwa mahali, akiwa kwenye familia, akiwa kwenye ndoa, akiwa kwenye masomo, aenende vipi? Kwa sababu nuru itakuwa ndani yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninachokizungumza mahali hapa, sikia mtu wa Mungu, ukimpokea Yesu utaijua nuru. Natamani huyo jirani yako anisikie. Wewe hata usinijali, lakini jirani yako anisikie basi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukimpokea Yesu utaijua nuru, utajua pia njia ya giza. Wakati ambapo nuru imekuja ndani yako, itakusaidia kujua ya kwamba kule ulikokuwa ilikuwa ni giza, lakini sasa uko kwenye njia sahihi, uko kwenye nuru. Changamoto tuliyo nayo leo, wako watu hawajakutana na hii nuru ambayo ni Yesu Kristo. Watu wengi wanaishi kwa mazoea ndani ya kanisa, wanadhani kuwa wa AIC ndiyo kuokoka.
Wanadhani wakiwa na vipawa fulani na vyeo fulani, degree au shahada, ndiyo kuokoka. Nataka kukutahadharisha watu ambao wameingia ndani ya Yesu Kristo kwa kumwamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hao ndio wanaweza wakashuhudia na kusema ninaye Yesu, ninatembea nuruni. Lakini watu wengine wanaotushangaza ni wale wanaoingia kwenye dhehebu, kwenye chama, kwenye kikundi fulani, mahusiano yao na Mungu hayako sawasawa. Vijana wa jimbo la Ilala, nataka kusema jambo hili. Kuna ugonjwa mkubwa uliokumba kanisa la Mungu leo ya watu kujihalalishia mahusiano yao na Mungu kwa kuitwa wa dhehebu fulani, wakati Yesu mwenyewe hana nafasi ndani ya kuwa salama. Jambo la kwanza ili utembee nuruni, kuwa na mahusiano na Yesu, umkaribishe Yesu aingie ndani ya moyo wako. Nina appreciate, ninawafurahia vijana wanaosema Pastor Mwinjilisti Lubadanja, mimi ninamfuata Yesu, sifuati dhehebu. Yesu kwanza, dhehebu linafuata. Hao ndio wanaweza wakatushawishi na kusema ninatembea nuruni. Haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Mhubiri mmoja aitwaye Charles Spurgeon alipokuwa akifundisha kwenye umati mkubwa, watu wanamsikiliza. Charles Spurgeon akawaangalia wale watu, sijui wa kule kwenye tenti mnaniona? Amen, amen, haleluya. Hata huyo jirani yako aliyeinama ananiona. Amen, amen, amen. Charles Spurgeon akasema, akiwakazia macho watu akasema, najua wengine wenu mnavyowaza, mnayo safari ya kwenda mbinguni kwa njia ya roundabout, kwamba eti mtu ana safari ya kwenda mbinguni, ametembea, amefika mahali fulani, amefika roundabout, hapo ndipo anazunguka, anasema anaenda mbinguni. Njia ya roundabout haiwezi kukufikisha unakokwenda. Njia ya roundabout inakusaidia kuonesha ni wapi unakotaka kuelekea, kama unageuka au unaelekea upande mwingine, lakini njia ya roundabout hauwezi ukafika mahali popote. Vinginevyo unataka kufurahia ile bustani ya pale, kama kuna bustani unafurahia, unatembea na unajua ukizunguka pale kama dakika 5, hata hapa tu kuna roundabout nyingi, ukizunguka hapo dakika 5 traffic watakuja wakuulize, are you okay? Hello, hebu muulize jirani yako, are you okay? Bwana asifiwe. Watakusaidia, watakuuliza una shida gani? Vijana wengi, vijana nisikie, swala sio fashion kuitwa wa AIC, sio fashion kuitwa sijui watu wenye vipawa gani. Tunatamani kumwendea Yesu, tutembee nuruni, tuwe na Yesu, tuhusiane vizuri na Yesu. Biblia inasema ya kwamba wale wanaokuwa ndani ya Yesu wamekuwa chombo kipya, ya kale yamepita. Hao ndio ambao Yesu anawatamani wanapokuwa wamemkubali Yesu, wanapokuwa ndani ya Yesu. Vijana hawa tunajua kwamba wanahusiana vizuri na Mungu, wanahusiana vizuri na Yesu. Hapo ndipo tutasema tunatembea nuruni. Mtakubaliana na mimi, shida hii imekumba wengi. Ninajilaumu Kwa nini sijakamilisha kitabu kinachosema upagani ndani ya kanisa? Halo, halo, jirani yako yuko sawa ananisikiliza? Usiseme ndio hujachunguza, sawa sawa. Bwana asifiwe. Kuna kitabu nimewaza zamani kuandika kinachosema upagani ndani ya kanisa, kwamba watu ambao kule wanajulikana ya kwamba ni waenda kanisani, lakini kumbe wametoka na upagani wao kule, wamekuja kujibanza na upagani wao ndani ya kanisa. Tunawapa microphone kuimba, tunawapa vyeo vya kanisa kama wazee wa kanisa, wengine hata wachungaji kama mimi. Mchungaji ni shahidi hapa. Wako watu wamejiingiza kwenye makanisa, hawako kwenye nuru mpaka wakaaminiwa na vyeo. Hebu nisikie mtu wa Mungu. Mimi ni counselor, sitasema ni wapi, lakini kuna mahali nilipokuwa nikifanya counseling nilijaribu kukusanya data ya akina dada waliotongozwa na viongozi wa kanisa. Sikia, kuwa msomi, una pesa, kuwa mashuhuri kwenye kanisa fulani, hiyo haimaanishi kwamba uko nuruni. Kama hujamwamini Yesu kijana, ujana wako utakuwa wa ajabu, wa kutisha, maana umekwisha kumkataa Yesu. Mpaka wengine wanashurutishwa makanisani. Sikia kwaya fulani nikasikia, ili mwalimu wa kwaya akupe wimbo kuimbisha lazima ueleweke kama we ni dada. Am I talking to people? Ninazungumza na watu wanaonielewa. Ninazungumza na watu wanaonielewa. Kwaya zimekuwa kama viburudisho fulani ya kwamba mwalimu kwa sababu ya maisha ya ulevi na uasherati, mwimbishaji asipoeleweka kingono, nyimbo atakuwa anaziona tu kwa watu wengine. Simaanishi waimbaji mnaowaona hapa wamefanya chochote kile, but I'm talking generally. Bwana asifiwe. Kuna mazingira hayo ya kidhambi, dhambi imelelewa kama vile rafiki fulani, kwa sababu watu hawataki nuru. Kwenye familia ndo usiseme wanaume hawataki kutembea nuruni. Mwanamke akimuuliza mbona kuna maisha haya naona, wewe ni nani unahoji ndani ya familia hii? Hujui kwamba mimi ndo kichwa? Kuwa kichwa hauna uhalali wa kwenda nje ya makubaliano ya madhabahuni. Mchungaji mmoja anapofundisha ndoa hapo huwa anaruhusu ukizidiwa nenda na kwingine. Vijana wameanza kunikasirikia. Kuna watu wana tabia ya kukasirikia Injili. Unamwona mtu anajifanya ni kama anasikiliza, lakini anasema yani hili jamaa, Injili za namna hii zimepitwa na wakati. We preach social gospel. Yes, I will talk to you social gospel, lakini acha nikwambie, bila kuwa nuruni kuna kupoteza wakati. Kuna kupoteza wakati. Tuache hii kudanganyana danganyana. Wakati mwingine tunapapasana, tunasema tusipowaambia watu ukweli wataondoka. Ondoka, lakini kama wewe ni wa Yesu, tembea huko huko nuruni, tembea kwenye nuru. Haleluya, haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Katika shule ya mawazo mwana saikolojia mmoja akazungumza maneno haya akasema, mawazo yetu au kufikiri kwetu juu ya Mungu ni muhimu, na hiyo inaonyesha tunavyoijua au tunavyoitazama dunia. Lakini kuitazama kwetu dunia Katika jicho la kumjua Mungu inasaidia na inabeba kitu kinachoitwa kuwakaribia watu wengine au jamii inayokuzunguka na Mungu mwenyewe. Acha niseme maneno yake yeye mwenyewe, anasema our ideas about God are important indicators of how we view the world. Our view of God is important because it embodies our goals and directs our social interactions. Katika mtazamo, kujua, kuona, unapokuwa unaona dunia katika mtazamo wa kimungu inakusaidia kukaribia hata wale wengine. Nisikie mtu wa Mungu, tunapozungumza juu ya kutembea nuruni, wako watu wengine walijaribu kutazama tazama haya mambo, lakini sikia, je, vijana, tunamjuaje huyu Mungu? Tunamjuaje huyu Yesu? Wewe unayesema leo umevaa t-shirt inayosema tembea nuruni, nadhani Dar es Salaam ndo tunaongoza kwa kuwa na t-shirts nzuri za theme ya vijana, si ndio? Sielewi huko kwingine, nimeona kwenye mitandao, lakini hebu jaribu kuangalia t-shirt ya jirani yako aliyevaa inasema tembea nuruni. Jirani yako ananisikiliza? Lakini uwe na uhakika ukijibu Bwana asifiwe, haleluya. Na ni lini tulijiungamanisha naye huyu Mungu? Ukisema unamjua, swali linakuja, ni lini ulimjua huyu Mungu? Kumbuka mawazo yetu yanazaa matendo. Je, mahusiano yetu na Yesu yako namna gani? Haleluya. Kwa hivyo jambo la kwanza nililozungumza ni vyema ili utembee nuruni uwe na mahusiano na huyu Mungu, uwe na mahusiano na Yesu. Mahusiano yakoje? Mahusiano ya Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jambo la pili, nimekuahidi kuleta mambo mawili. Jambo la pili, kama kijana, dumisha mahusiano yako na Mungu. Dumisha mahusiano yako na Mungu. Maintain your relationship with God. And establish your relationship with God. Dumisha mahusiano yako na Mungu. Mpendwa, katika ulimwengu tulio nao ambao tunatamani kutembea nuruni, ukishahusiana na Mungu, ukishakuwa na mahusiano na Mungu, fanya bidii kudumisha hayo mahusiano. Wanandoa watanielewa ninachozungumza. Ukisema umeolewa au umeoa, kupenda ni kitu cha kwanza. Mkishaanza maisha kama wanandoa, kuna gharama nyingine ya kudumisha hayo mahusiano kila kunakoitwa leo. Sasa kama hakuna gharama au hakuna bidii ya kudumisha hayo mahusiano, utakuta wanandoa wameoana mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, mwezi wa sita mahusiano yameanza kuharibika kwa sababu hakuna effort ya kuimarisha hayo mahusiano. Zamani ulimwambia nakupenda, saa hizi unamwangalia tu kama shuka la mwaka uliopita. Ukikutana naye ulikuwa unaleta zawadi, hata hakuna zawadi, hata hauwezi ukamwambia mbele ya watu unapendeza, kama ambavyo mimi mke wangu anapendeza mbele yenu, si ndio? Haleluya! Msicheze hapo, nimepalilia mahusiano yetu. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo Mungu tunayemwamini anatamani kuona mahusiano yetu yanaimarika. Changamoto tuliyo nayo, watu wengi hawana bidii ya kuimarisha mahusiano yao na Mungu.
Kila mahusiano yana gharama. Mahusiano yetu na Mungu yana gharama. Haleluya, haleluya. Hivi unafahamu kuwa na mahusiano na Mungu kuna faida zipi? Unafahamu tu kule kutembea au kuitwa wewe ni unahusiana na Yesu, unahusiana na Mungu, kuna faida zipi? Au unachukua status ipi? Wala ambao wanaelewa wanajua ya kwamba Yesu ni rafiki. Haleluya! Kama kuna watu wanajua Yesu ni rafiki wao, wanipungie mikono namna hii. Kama unasinzia huwezi ukapunga, lakini kuna watu ambao wanajua Yesu ni mtetezi. Haleluya! Kuna watu wanajua Yesu ni mponyaji. Kuna watu wanajua Yesu ni mlinzi. Kuna watu wanajua Yesu ni kiongozi. Kuna watu wanajua Yesu ni mtoaji. Kuna watu wanajua Yesu ni mwalimu. Kuna watu wanajua Yesu ni mshauri. Yesu ni kila kitu. Yesu ni kila. Nazungumza na waenda mbinguni kweli hapa, nazungumza na wa AIC. Yesu ni kila. Haleluya! Ukiwa unajua ya kwamba Yesu au huyu Mungu ni kila kitu, huwezi ukachezea mahusiano yako na huyu Yesu. Utajitahidi kuyatunza, utajitahidi kuyashikilia yaimarike, mahusiano yako yawe sawa. Kuna wakati au kuna mazingira ambayo watu wakishajua fulani ana pesa. Haleluya! Ulishawahi kukutana na mtu ana pesa? Kuna watu akishajua fulani ana pesa, atajua namna ya kuhusiana na huyo mtu. Mtu mwenye pesa utakuwa unamwambia wewe toka hapo, wewe una nini? Na wewe hauna pesa, au hata kama unayo, unayo kidogo. Mtu mwenye pesa, watu wengine watatamani kuwa rafiki wa huyo mtu. Haleluya! Kuna watu wangefurahi sana angefika hapa aseme nimetumwa na mheshimiwa Mengi. Oh, alishafariki. Okay. Nimetumwa na mheshimiwa Bakhresa. Okay. Nimetumwa na mheshimiwa Mo. Nimetumwa na mheshimiwa nani mwingine? Jesse. GSM. GSM, yani James Lubadanja au? Haleluya. Mbona sijasikia wa AIC wanatajwa? Hakuna majina ya namna hiyo. Halo, hamwezi mkataja hata wazee wa kanisa. Nataka kuona vijana ambao wanasema in the next 10 years natamani, oh, kuna kitu Mungu, maana huyu Mungu ukihusiana na huyu Mungu, ukatembea na huyu Mungu, kuna kitu cha ajabu. Yeye ni Mungu aliye na vyote. Haleluya, haleluya. Hey, vijana wa Ilala kwa Emeni wagumu. Oh, sijapata kuona. Lakini sikia, ukiona mtu ana baraka fulani, watu wataanza kuji attach naye, kujihusisha naye, kuwa karibu naye. Yesu wetu ni zaidi ya wanadamu. Yesu wetu ni zaidi ya vyote. Natamani kusema jambo hili ya kwamba ukiwa na mahusiano mazuri na Yesu, tamani kudumisha mahusiano yako na huyu Yesu, maana katika maisha yako hautabaki kama ulivyo. Bwana asifiwe. Dunia ya leo imejawa na vijana wengi ambao wanajaribu kuipima dunia kwa mizani ya usomi, kwa mizani ya kuenenda na dunia, wanakataa kutembea katika nuru. Matokeo yake wanaiacha kweli. Na wapo vijana wengine leo wamefika mahali pa kuaminishwa kwamba hakuna cha nuru, hizo ni story tu za wazungu.
Wala hakuna giza, hakuna cha nuru wala giza, isipokuwa ni namna ambavyo wewe unaamua kuishi. Katika shule ya watu wa mawazo au wanaitwa philosophers, kuna kundi mahali wamezungumza, wanaitwa humanism. Wanajaribu kukwambia yale unayoyaamua maishani mwako kama hayaathiri wengine ni sawa. Kama kutoa mimba haiathiri jirani yako, kwani ukishatoa mimba maji yanaanza kukosekana kutoka kwenye tap? Kwani ukijigeuza kuwa wewe ulikuwa mwanaume ukaanza kuishi maisha kama mwanamke, ule unga ambao huwa wanaenda kununua utakuja umegeuka kuwa wa rangi nyekundu? No, ni maisha yako. Ukiamua kuwa lesbianism unafanya, ukiamua kuwa gay unaingia tu unafanya, ukiamua kufanya uwe Freemason ni wewe, haizuilii. Kule Kenya kuna ka movement kakasema hivi, msituingilie kwenye eneo la mavazi, wakasema my dress my choice. Yani hata kama nitakuja huku na kachupi hapa, jamani, nimeamua mwenyewe, my dress my choice. Mnaanza kutushambulia shambulia, eti vaa hivi vaa hivi. Huko ndiko watu wanatupeleka, wanasema hakuna cha giza wala hakuna cha nuru, ni maisha yako unavyoamua. Ukiamua utoke kwa wazazi wako, wewe dada haujaolewa, unaamua kwenda kuishi getoni kwako, ulete yule jamaa, wewe uishi. Wazazi hawana mamlaka ya kukuingilia. Vijana wa jimbo la Ilala, nataka kuwauliza vijana wa Tanzania, nataka kuwauliza vijana wa Afrika. Yes, kuna mambo ambayo yanaendelea, lakini Biblia inasema Mungu yule tunayemtumikia, Yesu tunayemtumikia ni yeye jana, leo na hata milele, hatabadilika. Maisha yako unatakiwa uishi kwa kutembea na Yesu. Haleluya, haleluya. Ndiyo maana kanisani leo uchafu umekuwa ni uchafu. Unakuta mtu anaitwa kijana lakini ana mahawala sita, anaonja kule, yuko mwingine kule, na huyu mtu tunamtegemea kanisani. Yeye anasema hebu sikia, hebu sikia. Kama kanisa tunaelewa maana ya kanisa ni chombo cha Yesu. Petro alisema mahali, bali kama yeye alivyowaita alivyo mtakatifu, nanyi iweni watakatifu. Maana ya maisha ya utakatifu ni yale ya kutawaliwa na Yesu, maisha ya kumwogopa Mungu. Vijana, nataka mnisikilize ninapoelekea mwisho. Sikiliza, sikiliza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sina injili nyingine, sitabadilisha injili mpaka Yesu anakuja. Katika shule hizi za mawazo kuna watu ambao wanaitwa katika mambo ya kutafakarisha, kuna watu wanaitwa materialism, na hawa watu wanaoitwa materialism ni marafiki wa shule ya mawazo inayoitwa physicalism. Hawa watu kwa elimu zao wanataka kutuambia ya kwamba hakuna mambo ya imani, hauwezi, lazima sisi wanasayansi tunapima mambo yetu, tunajua hii iko hivi, hii iko hivi. Vijana leo tumeingizwa huko, tunaanza kuquestion hata neno la Mungu. Ikifika kwenye swala la kujadili juu ya utakatifu, Hakuna kijana anayeanza kuzungumza kwa ujasiri, maana kijana akianza kuzungumza anashambuliwa. Kwani wewe ulitokea, wewe ulikuwaje? Unakumbuka ulivyofanya? Unakumbuka maisha yako? Unakumbuka? Anaanza kukumbushwa maisha yaliyopita. Lakini nataka kusema hivi, maisha yako wewe hautakiwi kuiga philosophers ambao wamemkataa Mungu, wanasema siwezi nikakubaliana na mambo haya. Kuna mahali nilikuwa nahubiri, philosopher mmoja anaitwa Laika Nabo. Wao wanakuja na maswali ya namna hii. Wao vijana wanaulizana, ukituambia juu ya Yesu tuonyeshe yuko wapi? Hello, tuonyeshe yuko wapi? Ukituambia juu ya Yesu tuonyeshe ana rangi gani? Ukituambia juu ya Yesu tuonyeshe anaishi wapi? Ukituambia juu ya Yesu ni mrefu kiasi gani? Hawa watu wanaitwa empirical, wanataka waone mambo. Lakini nataka kusema hivi leo, Bwana asifiwe. Ninapomaliza, sikia, sikia, tusifuatishe dunia, tutembee kwenye nuru ambayo ni Yesu. Kijana mmoja asome Mithali 13 mstari wa 20, asome kwa sauti tunapomaliza. Haleluya, haleluya. Nisipoishia hapa nitaanza kuhubiri. Mithali 13:20 inasema nini? Huyo kijana hajafika.
Nasoma,
Amen.
enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima.
Enenda
Pamoja na wenye hekima utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia.
nawe bali. Hivi unasoma vizuri hiyo Biblia? Hebu unaweza ukakimbia hapo, kimbia, kimbia. Mtamfundisha namna ya kukimbia siku nyingine nikija nikisema kukimbia, kimbie. Amen. Unalipa mishahara watu wangapi? Wewe unalipwa? Okay. Hebu isome.
Mithali sura ya 13 mstari wa 20, nayo nasema, enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia.
Oh my, asante, ubarikiwe. Bwana asifiwe. Tunaposema kutembea kwenye nuru ni Yesu. Sulemani aliyepakwa hekima, yeye katika kuyaona mambo akasema no, watu wa Mungu, enenda na wenye hekima. Vijana wa Ilala sikia, vijana wa Kristo sikia. Wewe ni mzee wa kanisa, wewe ni kiongozi wa kina mama, wewe ni kiongozi, wewe ni mwanafamilia, wewe ni kijana. Biblia inasema enenda na wenye hekima nawe utakuwa na hekima. Come on, kuna kitu hapa kinaitwa peer pressure, kuna kitu hapa kinaitwa influence, the power of influence. Unakaa na watu wanakuambukiza maisha ulio nayo. Shida tulio nayo Dar es Salaam hii, kuna watu wameambukizwa maisha ya upagani, hayo ndiyo wanatembea nayo. Unamkuta mtu yuko ndani ya kanisa lakini ni mpagani wa kutupwa, amemkataa Yesu hata kama ana cheo. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, natamani kulikimbia kanisa ninaloabudu, maana wazee wa kanisa wananitongoza. Mnanikasirikia? Mnanikasirikia? Jirani yako hachati. Kuna watu wapagani, acha wana. Hizo ni dalili za upagani. Enenda na wenye hekima, kijana, ukitaka uje uwe na ndoa iliyo bora ya kusifiwa, ya kubariki. Hata Yesu anapokuona huko madhabahuni, mchungaji anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote, ndoa takatifu. Mungu mbinguni anasema yes, wamejitunza, Wametembea na wenye hekima wakawa na hekima. Maana mtu mwenye hekima aliye na Mungu ndani yake, anapoona maisha ya dhambi hakubali kuwafuata wenye dhambi, anajitenga. Maana Biblia inasema bali rafiki wa wapumbavu, a companion with fools, they will suffer harm. Wataishia kuharibikiwa, kuumia. Unaposhindwa kutembea kwenye nuru, kijana, utaishia pabaya. Sikia, Bwana asifiwe. Haleluya. Ninalo tangazo mchana wa leo. Wako watu ambao wanatamani watembee kwenye nuru, lakini wamemkataa Yesu. Tangazo langu lililo nalo, we kae ndani ya AIC, lakini Yesu hauna. Hata kama tutakupa vyeo, hata kama wewe ndio utakayekuwa unahusika kusema. Na makanisani ya ajabu, kuna watu wataalamu wa kukataa wachungaji. Huyu mchungaji siku hizi kubadilisha badilisha mambo, ona maombi maombi, sijui namna gani. Wako watu kazi yao ni kujadili huyu mchungaji. Haleluya, haleluya. Mungu atusaidie wachungaji tuweze kudeliver katika ulimwengu tulio nao, maana wakati mwingine tunajisahau, hatukutani na mahitaji ya watu wa Mungu. Lakini kijana, ninataka kuuliza jambo hili ninapomaliza, tumwombe Bwana. Ninalo swali hili kwako mchana wa leo. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Ninayo mambo haya, kijana wa Yesu, ninayo maswali kwako mchana wa leo. Ni nani aliyekuruhusu kusema kuna dhambi ndogo na kubwa? Mtu unaweza ukawa ndani ya Yesu na ukaendelea. Nani aliyekuruhusu? Nani aliyekuruhusu kusema hata fulani naye ni wale wale? That is defense mechanism ya kutetea maisha ya dhambi. Eti unasema hata fulani na yeye huwa anazini, hata fulani naye huwa ni mlevi, hata fulani naye huwa haombi, hata fulani huwa anaenda kwa waganga wa kienyeji. No, wewe mwenyewe tembea kwenye nuru, sio swala la kufurahisha watu. Swali jingine, nani alikwambia uhalalishe kuwa kiongozi fulani anafanya na mimi nitafanya? Kiongozi wako akifyekwa kichwa na wewe utatega kichwa na mimi mnifyeke, maana na yeye huwa anafanya. Halo, ninazungumza na vijana au umeng'ang'anizwa kuja hapa leo? Halo, halo, ni nani alikuambia hata sioni tofauti ya watu wa gizani na nuruni? Yaani unaishi maisha ya kujifariji, hata sioni maisha tofauti ya watu wa gizani na wa nuruni. Hata mimi niko kivyangu. Hey mwanangu, usiniingilie, sawa sawa, niko kivya, naenda aste aste, sawa sawa, tutakutana mbele kwa mbele kwa mbele. We mwanangu, kama umeamua kuokoka vipi, basi piga hatua, tutakutana mbele kwa mbele kwa mbele. Acha mimi nije, nina buzi langu, subiri. Unajua mambo ya chachi, no no ma. Mzee Mboje akisimama mwanangu anatinga gombo, mwanangu huya, ngoja ngoja, sawa. Lakini nani kakwambia useme tofauti ya nuru na giza? No, hakuna. Lazima ijulikane iko nuru na giza. Biblia inasema atawatapika wala ambao sio wa moto wala. Haleluya! Hebu nisaidie kuangalia jirani yako kama anafurahia Injili. Kuna watu wanakasirikaga kanisani. Ninalo swali jingine. Unamhubiria nani kusema haiwezekani ukaolewa au kuoa ukiwa hujaonja? Hapo hapo nikazie. Vijana, nani kakwambia huwezi ukaolewa kama hujaonjwa? By the way, sex ndo tunaita kuonja.
Yaani kwenda kumvulia mwanaume aanze kukuchezea mwili. Biblia inasema mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Yesu anakaa huko ndani, na Biblia inasema juu ya uasherati. Unahalalisha maandiko gani yanayokuruhusu kusema lazima ukitaka kuolewa ujue kama ni mwanangu, lazima test ujue kama yuko bomba. Mwanangu, unaweza ukauziwa mbuzi kwenye gunia. Akina dada nyinyi ni mbuzi? Mbona mnakubali kuonjwa onjwa? Hebu kumbuka ile siku uliyosemeshwa, mwanangu, unajua nimekuzimikia, unajua sioni fresh, sioni raha hapa church, nakuja tu mwanangu napigika, nyimbo zenyewe ndo zile mwamba we. Tukimaliza huwa ninajisikia kupigika hapa church, nakosa hata mimi natamani hata niende church nyingine huko, najua nimeshaona mzigo huko, unatishiwa msichana, mtu anataka kuondoka kwa sababu yako, mwambie nenda, nenda. Yaani uanze kuchezea maisha yako kwa mtu anayekwambia hahisi raha, hapati raha kuwa kwenye kanisa. Mwanze uasherati. Tulikuwa mahali na kikundi fulani cha watu wa Mungu. Sikia, tulikuwa tumejitoa kwa Bwana, vijana wote tulikuwa super, tulimpenda Mungu. Kijana mwenzetu mmoja na mtu mwingine wakaingia kwenye ngono. Kabla ya ngono, unajua ile nakupenda mpendwa, nakupenda wanaume, nakupenda, unajua nakupenda, yakakosa hata maneno, kila siku nakupenda. Baadaye wakapelekana walipojua, wakaenda kufanya ngono. Ile dhambi tulipigwa kikundi kizima. Saa zingine usione tu kwaya zinaimba hapa ukasema we are safe. No, wakati mwingine nguvu ya Mungu makanisani hakuna, ni watu wakavu. Ibada zetu watu wakija kutafuta hata uponyaji hakuna, watu wamekalia tu kwenye Mungu wetu ni wa utaratibu. Maombi mnakataa, wazee mkiitwa kwenye maombi mnakataa. Ninawaambia kama mchungaji, kama wewe ni mzee hautaki maombi, who are you by the way? Ninazungumza na mamlaka kama baba mchungaji, japokuwa hapa sio kwangu, baba yangu hapa ni mchungaji na I salute him, sawa sawa. Lakini kama mtumishi wa Mungu, wakati mwingine tunahangaika. Yaani unakuta mtu eti kwa sababu ya pesa yake, ya uzoefu wa AIC, unajua hapa mambo. Subiri, watu wataenda kuombewa kwingine, wataendaga na wataenda. Halafu mnaanza kujiuliza, hii kanisa letu nani aliyetuloga? Mkikaa kwenye maombi na kutulia, acha nikwambie, mwezi mmoja mnatafuta uso wa Bwana, halafu watu wasikie. Ukienda pale na ka pressure kanaondoka, ukienda pale na kansa inayeyuka, ukienda pale na mapepo yaliyoshindikana kule yanaondoka. Vijana, acha nikwambie, tusipodharau nuru tukakaa kwa Yesu, acha nikwambie, kuna raha ndani ya Yesu, kuna uzuri ndani ya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya! Acha nikwambie, kuna kijana mmoja nimemwona yuko hapa, alikuwa mwenyekiti wangu wa mwenyekiti wa Watanzania katika chuo kimoja kikuu huko Kenya. Kuna profesa mmoja, namaliza tuombe. Kuna watu wanatusumbua, wanasema mimi nina degree bana, mimi nina masters, mimi nina PhD. Sawa, hakuna aliyekuja akakuuliza tuonyeshe vyeti vyako, ni sawa. Lakini hebu sikia, profesa huyu ilikuwa ikifika swala la mikesha, yeye na mke wake ndio mnamkuta wa kwanza ameingia kanisani kwenye mkesha. Kama mkesha unaanza saa 3, yeye saa 2 na dakika 45 wamekaa hapo na mke wake, the whole professor. Halafu na wewe unatafuta ka diploma na ka degree, eti ndio unaanza.
Hapa kanisani mpaka hata ukiwa unaongea wajue umesoma. Acha nikwambie, Mungu anatamani watu wanaotembea kwenye nuru, na watu wanaotembea kwenye nuru ni wanyenyekevu. Simama, simama, simama. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Vijana, leo tumekutana ni hitimisho la wiki ya vijana. Unajua vijana kukutana hivi, tutakuja kukutana mwaka mwingine tena. Nataka kukuuliza hapa katikati, utatembea namna gani? Tembea nuruni, ili utembee kwenye nuru, uwe na mahusiano ya karibu na huyu Yesu, lakini udumishe mahusiano yako. Haleluya, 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 haleluya. Jamani, Yesu anakupenda. Dunia tuliyo nayo inatamani uishi kama dunia inavyoenenda. Dunia ina